Tanzia ni kwamba watu wanane wanahofiwa kuaga dunia baada ya timbo walimokuwa wakichimba migodi kuporomoka usiku wa manane katika eneo la Sigalagala, eneo bunge la Shinyalu, kaunti ya Kakamega. Shughuli za kuwaokoa majeruhi zinaendelea kufikia sasa katika eneo hilo. Abigael Chira na taarifa zaidi.
Ni masikitiko kwa familia nne baada ya wapendwa wao kuangamia katika migodi eneo la Sigalagala, eneo bunge la Shinyalu. Wanne hao walifariki baada ya timbo hili kuporomoka na kuwafunika usiku wa manane wakiendeleza shughuli zao za kujichumia riziki.
Vile watu walikuwa wameenda chini, shaft moja iliporomoka, alafu ikaforce kubomoa ile shaft juu, na udongo ikakuja ikajaza chini, ikajaa kwa entry, na watu wenye walikuwa kwa tunnel ikawagwamisha huko. So far watu wametoka na wengine wanne wangali chini, na my brother alikuwa ndani ambaye ametoka, na pia my son alikuwa ndani ametoka, lakini inaniuma kwa sababu wengi wanne wangali chini.
Mkasa huu ulitokea mwendo wa saa 8 usiku ambapo wachimbaji madini waliokuwa katika timbo lililokuwa mkabala na timbo hili kusikia mlipuko na kukimbilia eneo hilo kubaini kilichokuwa kinaendelea, kama anavyotudokeza Godfrey Mabia.
Tulisikia mlipuko na tukujua ni mlipuko ya nini, tukaanza kuuliza nini imefanyika. Sasa baada ya lizali moja kama saa 8, kijana mmoja akakuja akatuuliza, mko sawa? Akaniita akaniambia, fundi, mimi siko sawa, huko mali nafanya kazi shimo imepasuka na imeanguka. Nilifikiria sana kama fundi nitasaidiana aje, na mimi ndio niko site na niko site jirani. Nilichukua foreman wa hiyo site tukaenda na yeye. Kufika huko kumulika kwa shimo nikapata imejaa mchanga, imepakisha futi 15 juu peke yake. So nikajaribu kuangalia hao, tukaenda shimo ingine jirani tuone kama tunaweza pita huko twende tuokoe, tukapata pia huko nako kumeanguka. Hapo sasa ndio tukaanza kutumia ujuzi na fundi mwenzangu, kuna fundi mwenye hayuko hapa sasa. Tukaanza kukata mbao tukiripea sehemu ambazo zimepasuka, tukaanza kuzoa hiyo udongo sasa tukileta nje.
Watu wanane waliokolewa huku wasimamizi wa timbo hili wakitoa wito kwa serikali ya kaunti ya Kakamega na Wizara ya Madini kuweka mikakati halisi ya kuwapa vifaa vifaavyo vya kuendesha kazi hii. Kamishina wa kaunti ya Kakamega John Ondego ametoa onyo kwa wale ambao wanaendesha kazi hiyo bila kufuata sheria, akiongeza kuwa wanaweka mikakati ya kuhakikisha sheria itafuatwa wakati wa kazi hiyo. Nikiripotia runinga ya Look Up, jina langu ni Abigael Chira.